Ya 4 inaenda Taiwo, ya 4 inaenda. Kwa majina naitwa Jackline Juma, mimi ni kocha wa kwanza kukocha Kenya Premier League, kocha mkuu FC Talanta. So the same pressing tumeona pale tuilete hapa. Juu pale imekuwa deadly. Ujumbe wangu kwa wanawake hapa nje wenye wana coach, wenye wako kwa football ni that na zawaambia wajiamini that wanaweza, so isikue ati tunatumia gender kama kizuizi. Hold on. Bench ilikuwa moto. Kuna masaa maneno zilirushwa rushwa, but kitu ilikuwa ilinishika sana ni kuna mtu alisema hatuchezi mpira wa wanawake hapa. Nikajiambia wacha tuone kama 90 minutes itaonyesha hii mpira ni ya wanawake ama ni ya wanaume.
Wachezaji wengi kutoka timu zingine walikuwa wanashangaa mbona hii timu imechukua coach mwanamke. Wengi walikuwa wanaona ligi ni ngumu, inataka mzoefu, inataka coach mwanaume anaweza handle wanaume wenzake. Wengi wanaitumia kama motivation kuwa kama timu ya kwanza kuwa na coach mwanamke, lazima tupeane pia historia kuwa tulikuwa na coach wa kwanza mwanamke, lakini pia matokeo yalikuwa mazuri.
Venye tu nilianza wakaona kumbe inaweza, wakaanza kuniambia ya kama unaweza endelea.
Akiwa mkufunzi ambaye amehitimu na leseni ya CAF A, mwanamke huyu ambaye ana umri wa miaka 38 na ni mama ya watoto wawili, amepata uzoefu mkubwa na vilabu kadhaa vya wanawake nchini na pia timu za taifa za chipukizi.
Adjust mahindi, adjust.
Yeye pia ni mwalimu wa makocha kupitia mpango wa CAF Elite, akipata kutambuliwa kimataifa kwa kazi yake katika soka.
Kando na kuwa amehitimu, ako na vipawa zingine, anaongea na vijana vizuri. Si wengi wetu wangeamini kwamba mama anaweza fanya kazi vizuri kushinda mwanaume. Tukitaka pia kuonyesha kwamba akina mama pia wamefika pahali wamehitimu kama tu wanaume.
The corners from the stoppers. Natakuwa role model kwa other coaches. Isikuwe tu ni female coaches peke yake, hata kuna male coaches pia. Ni get opportunity ya kuonyesha that inaweza, nipeane my story ya kumotivate mtu wako pale nje.